Akizungumza katika hafla ya elimu katika kaunti ya Bungoma, seneta huyo amesema serikali ya kaunti inafaa kuongeza fedha za kuboresha madarasa, kuajiri walimu wa kutosha pamoja na kuwapatia watoto vifaa vya kujifunzia.
Na hii kazi mlinipatia haikuwa kazi ya kuimba kwaya ama kuwa kinanda cha mtu yeyote. Mlinipigia kura kutetea mnyonge wa Bungoma, kutetea mzazi wa Bungoma na kuhakikisha kwamba pesa ninaleta inafanya kazi. Niseme, Mheshimiwa Spika, hii shule ambayo iko mkono wangu wa kuume, Mikuva Primary, nimnaona marafiki zangu wamekaa hapa ndio wamechanga kuunda darasa la ECD. Ukweli si kweli?
Wakoli amesema kuwa elimu ya msingi wa mtoto ndiyo huamua maendeleo yake ya baadaye, akionya kuwa kupuuza sekta hiyo kutazorotesha kiwango cha elimu katika kaunti ya Bungoma. Aidha, ametoa wito kwa viongozi kushirikiana ili kuhakikisha watoto wanapata mazingira salama na ubora wa masomo.
Hii pesa ninaleta Bungoma hii, ninaambia Mheshimiwa Ken Lusaka lazima ajenge madarasa ya ECD. Nimeona mwalimu anadai uji wa watoto, ewene wandika omundu ikasi malonyola khanywa buyi we babana omufuta namwe omulekha. Ekaunti ino barera khu budget 40 million khukulila bandu befwe, bana befwe bufu we buyu, bana benywe banywechanga buyu nende baba nakosile.
Kauli zake zinajiri wakati ambapo wazazi wa Bungoma wamekuwa wakitaka serikali ya kaunti kuongeza uwekezaji katika elimu ya watoto wadogo ili kuboresha kiwango cha elimu katika eneo hilo la Bungoma. Nikiripoti kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Rose Mwende.